Guys, I know many miss na mimi nimewamiss pia. Karibuni kwenye Diary Days, Simulizi TamTam. Na siku ya leo kuna DJ Dodo kama ilivyo kawaida. Nikueleze tu kwamba kuna mambo mengi ambayo unatakiwa uyafahamu, na moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kufahamu ukiwa kama mwanamke, lakini pia ukiwa kama mwanaume unaitafuta mwanamke, siku zote mwanamke mwaminifu atakupa amani ya roho na attention ya kutosha. Pengine unaweza kufikiri labda hana chaguo jingine, unaona eh? Lakini hana pa kwenda, unaweza ukahisi hivyo. Ila ukweli ni kwamba machaguo ni mengi tu, lakini anajiheshimu na anakuheshimu, hivyo hataki kujiaibisha wala kukuaibisha. Mwanamke wa aina hii ni tunu, zawadi pekee anayostahili ni kuwa mama wa familia na sio chombo cha starehe au kijito cha machozi. Sijui tumeelewana. Na siku zote bwana, mwanaume ukiwa na pesa na pesa ya mwanaume ambaye hayuko makini, huwa inawavutia wanawake wasiotambua thamani ya utu na wavivu kifikra. Sio kawaida sana mwanaume kutumia pesa zake na utajiri wake kupata uchi wa mwanamke. Sijui tunaelewana. Na sio vyema wanawake warembo waone kwamba ni mazoea na kawaida kufanyiwa hivyo na wanaume wenye pesa. Sijui tumeelewana. Lakini pia uzuri wako na utu wako kama mwanamke una thamani kubwa sana kuliko pesa. Heshima yako kama mwanamke ni nyota kuliko dola. Mwili wako sio kama bidhaa ya nyanya sokoni. Hivyo usiruhusu kila mpishi kukubonyeza bonyeza ili kujua kama unafaa kutumiwa katika mapishi yake. Ilinde heshima na thamani ya utu wako. Unaona eh? Kwa mwanaume wako ajaye kesho. Sijui tumeelewana. Na pia usiache kumshukuru akupendaye na kila siku amekuwa sababu ya furaha yako. By the way, ni wengi wanaotafuta upendo wa dhati. Wengi sana. Yaani dunia sasa hivi imekuwa upendo ni pesa, upendo ni kurudisha kitu baada ya kupewa kitu. Lakini the reality is upendo wa dhati ni ule upendo, yani kwamba hutoi chochote. Yaani unampenda mtu ile in any way, kwamba unamvumilia kwenye shida, kwenye raha, unampenda madhaifu yake, unampenda the way he or she is, yani unampenda na ule ubaya wake wote, kwa nia ya kumrekebisha ili muweze kufanana. Sasa muwe ndege ambao wanafanana, muweze kuruka pamoja. Lakini upendo wa dhati sasa hivi hatuupati, unaona eh? Hebu sasa wewe ukishapata mtu anayekupenda, hebu zawadi kubwa kwa umpendaye iwe ni shukrani kwake na kwa Mungu, sababu bila hivyo ungekuwa mpweke na mwenye kuzunguka huku na kule kutafuta upendo wa dhati, na mpaka sasa hivi hata usingeupata. Nikueleze tu uhalisia. Na kama ukibahatika kupata mwanamke bora ama mwanaume bora ambaye anakujali kuliko anavyojijali yeye mwenyewe, nenda kwa wazazi wake. Kama ni mwanamke sasa, mwanaume amebarikiwa mwanamke ambaye anakujali, nenda kwao ukamchumbia haraka, kwa sababu kuna wanaume huko pembeni ambao wanamwangalia. Yes, kwa hiyo ukichelewa watamwahi, au peleka kwa kiongozi wako wa dini kisha muoe. Unaona? Yes, unahakikisha kabisa kwamba unafanya kile ambacho ni sahihi, kwa sababu wengine watamwahi. Kwa sababu slay queens, wadangaji na drama queens ni wengi mno, hasa kipindi hiki cha sasa hivi kutokana na hali ya uchumi kuteteka. Wanajali zaidi kope zao za kubandika zisibanduke au mawigi yasiende upande, kuliko kujali status ya mwanaume wake na hatima ya maisha yao ya baadaye. Sijui tumeelewana. Mtu sahihi anayekupenda na mwenye nia njema na wewe atakuonyesha kwa vitendo. Maneno sio rahisi, unaona, kudhibitisha kwamba kuna upendo. Na maneno kila mtu huwa anayatamka. Usiamini kila neno litokalo mdomoni mwa mtu, jikite katika kusoma matendo yake. Siku zote mtu anayekupenda na mwenye nia njema na wewe utamtambua tu, na wala moyo wako hautajaa wasiwasi na kujiuliza kuhusu hatima yako kwake, sijui oh, hapana, imeshuka. No, vitu vinajionyesha tu. Ikiwa ni wa pekee unailazimisha attention kiasi kwamba unalazimisha kupiga simu, unalazimisha kujibu text, unalazimisha kuonana, hiyo iwe dalili kubwa kuonyesha huo uelekeo hauna tija yoyote kwenye maisha yako zaidi ya maumivu. Kama anakupa sababu kibao za kukaa mbali na wewe, iwe jibu tosha kwako kwamba hana lengo jema na wewe. Attention ya mtu anayekupenda huja automatically kutoka kwake. Usiwe kipofu ukaongozwa na kipofu mwenzio.
Maana itakuwa rahisi mno kuingizwa shimoni na humo ndipo utakapoharibu future yako. Si tumeelewana? I repeat, usiwe kipofu rore kuongozwa na kipofu mwenzio. Na let me tell you kitu kakaangu, mkeo anakuhitaji, hawezi kutembea kwenye safari ya maisha yake akiwa peke yake. Anapoanguka mwanamke au girlfriend wako anahitaji umshikilie na umsaidie kusimama. Anakuhitaji uyafute machozi yake na kumkumbatia barabara. Anahitaji ufariji pindi maisha yanapokuwa na dhoruba kali. Ninafahamu kuwa wewe ni mume mzuri sana, tena mzuri kabisa. Hakika mkeo anabarikiwa sana kuwa na mume kama wewe ama boyfriend kama wewe. Leo ninakupa wazo moja miongoni mwa mawazo ya namna unavyoweza kumsaidia mkeo kupata nguvu na kurejesha nishati yake pindi anapozidiwa na mambo. Maana naye pia mwanamke ni binadamu bwana. Kwa hiyo anakandamizwa sometimes na msongo wa mawazo, sometimes ana face a lot of trouble. Wakati fulani njia bora kwa mwanamke kukaa sana kueleza mawazo na fikra zake zote. Mwache mkeo azungumze hisia na matatizo yake yote, mwonyeshe huruma, msikilize vizuri, uliza maswali kwa njia nzuri, shiriki kikamilifu katika mazungumzo yake, mwache aseme wala usihofu. Mpe hiyo nafasi, unaona? Wakati mwingine anaweza taka alie, usiogope. Mruhusu ausafishe moyo wake, mnyamazishe taratibu na kwa maneno ya faraja. Pole mke wangu, pole malikia, pole kipenzi changu, pole lazizi, pole faraja ya moyo wangu. Usilie, usihofu, niko hapo pamoja nawe. Love you, Mungu anakupenda, unajua na vitu kama vile. Anachohitaji kwa wakati huo ni mtu anayemtegemea. Unaona? Na anahitaji mtu ambaye anamsikiliza. Ndivyo mwanamke huwa anapenda akiwa anapitia changamoto. Huo ndio msaada anaotaka kutoka kwako. Today najua watu watasema jamani DJ Dodo, what a voice. Yes, na mafua kidogo, lakini naamini umepata kitu, umeondoka na kitu, umejifunza kitu. Kumbuka ulinde moyo wako dhidi ya vitu na watu watakaojaribu kukushawishi kuwa maisha yako au mumeo sio mzuri. Daima utakutana na watu au vitu vingi vinavyong'ara na kuonekana kama dhahabu na kuwashawishi. Lakini kama utaridhika na huyu lile sasa, basi hata hao wengine hawatakutosha. I tell you the truth. Penda, mheshimu na kumjali mmeo. Hiyo ndio nguzo kubwa itakayosimamisha ndoa yenu daima. Mpende, mheshimu na kumjali mkeo. Mpende, mheshimu na kumjali mpenzi wako. Kwa hakika mumeo mpenzi mke atakupenda na kulinda pia kama utakavyomtendea. Lakini the most purpose ya kutimiza haya yote ambayo nimejifunza na wewe siku ya leo kama DJ Dodo, tukumbuke kumtanguliza Mwenyezi Mungu, ndiye kila kitu katika safari yetu, mipango, the way we live, everything depends on God. Kwa hiyo nikutakie tu kila la heri. DJ Dodo, I'm sorry, I'm not so good well kwa sauti, lakini naamini leo umejifunza vitu vingi sana kutoka kwangu. Bye bye.